Tatu, makofi na vigelegele.
Makofi jamani.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo tuko hapa pamoja na wenzetu maaskofu, tumeweza kukuletea meza na viti 100, meza 100 na viti 100, lakini kwa lengo lile lile kuhakikisha darasa hili ambalo limekabidhiwa na wenzetu basi limepata facility zote. Benki yetu ya NMB imekuwa ikishiriki kikamilifu. Tumekuwa tukitoa 1% ya faida yetu kuipeleka kwenye mahitaji ya elimu, lakini mahitaji ya afya vile vile.
Na sisi tujipongeze kwa kuwalinki na wafadhili kuweza kujenga hilo. Tuwapongeze CSSC kwa kazi mlioifanya. Hapo naweza nikasema nimesaidia chuo cha serikali, lakini unaweza kukuta pengine robo au nusu ni waumini bado wa makanisa yetu haya haya. Kwa hiyo sio tu kwamba unahudumia kitu fulani hewani ambacho hakikugusi, kinakugusa moja kwa moja, kwa sababu unahudumia watoto wako, waumini wako, lakini vile vile tukiugua tunahudumiwa na hawa hawa bila kujali kwamba alisoma kwenye vyuo vya kanisa au vya serikali. Madawati tunayo, darasa zuri tunalo, walimu tunao, wanafunzi tupo. Kwa nini lectures zianze kupigwa hapa? Sisi CSSC tunakukabidhi rasmi mradi huo tayari uanze kufanya kazi. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Niombe muendelee kutunza majengo haya ambayo yamepatikana leo pamoja na miundombinu yake ambayo ni pamoja na viti, meza, lakini pamoja na miundombinu ya maabara ambayo imekarabatiwa vizuri. Muitunze ili iweze kuwasaidia hawa waliopo sasa hivi na wengine watakao kuja baadaye, kwa sababu malengo mapana ya muda mrefu ya wizara tumeyasikia, na hayo ndio malengo yetu kama serikali kuhakikisha chuo hiki kinaendelea na kinaendelea kuchukua idadi kubwa zaidi ya wanafunzi ambao watakuja kusaidia. Kwa hiyo niwaombe wadau tuendelee kushikamana. Yaani hapa tulipo tukitoka tusiseme tumemalizana, tuseme ndio mwanzo wa mashirikiano zaidi na ndio mwanzo wa kupokea usaidizi zaidi kutoka kwenu. Nawaomba sana Baba Askofu pamoja na taasisi yenu. Kwa hiyo NMB nawategemea sana. Hapa ndo tumeanzana, kumalizana bado sana, bado tupo na nyie, na bado pia mababa askofu bado tupo na nyie. Wanasema tupo sana, na mimi nakushukuru sana.
Lakini maendeleo ya mkoa yaliyofanyika hapa yamefanyika manispaa ya Mpanda. Kwa hiyo na mimi meya wa manispaa ya Mpanda nafarijika kuwepo kwa hiki chuo, kwa sababu tunajua vijana hawa watachangia uchumi wa Mpanda, na nimekuwa nakutana nao mtaani huko wakienda kula chips huko. Kwa hiyo kwa kula chips wanachangia uchumi wa manispaa yetu ya Mpanda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana, lakini nayapongeza mashirika yote yaliyofadhili miradi hii, na kwa kweli miradi hii itasaidia sana chuo.
Bado taasisi hii ya CSSC inaendelea kushirikiana na serikali kwa ukaribu, kwa sababu kwa kupitia mradi huu pia tunafanya kazi na serikali katika kuboresha vitendea kazi, kwa maana kwamba miongozo ile. Pamoja na haya, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa serikali katika kuboresha mafunzo ya wanafunzi katika vyuo mbalimbali, lakini kuboresha utoaji wa huduma za afya katika sekta mbali, katika level mbalimbali za utoaji katika vituo hapa nchini.
Tulikuwa sasa tuna madarasa mawili, lakini viti na meza vilikuwa havitoshi, ina maana wanafunzi wengine yani walikuwa wanasoma kwa shida. Lakini baada ya kujengwa hapa darasa, kwanza tumeongezewa viti, ina maana sasa hivi wanafunzi tunakuwa tunakaa kwa nafasi vizuri, kila mwanafunzi atapata kiti chake na matumaini vingine vitabaki havina watu, sababu viti vilivyokuja ni vingi kulinganisha na vile vilivyokuwa mwanzo.